Mwakilishi huyo wa eneo bunge la Konoin, Julius Kones, alidai kuwa sekta ya chai nchini haijanawiri kadri ya uwezo wake, ijapokuwa ilibinafsishwa yapata mwongo mmoja uliopita. Kulingana naye, hali hii ndiyo chanzo cha kile alichokitaja kuwa mapato duni kwa wakulima wa zao la chai.
Kwa kilo moja ya green leaf mkulima angekuwa analipwa kutokea shilingi 80 mpaka shilingi 120 hapo. Lakini kwa wakati huu nasikitika kwamba kwa jumla wakulima wanalipwa kiasi cha shilingi kutoka 10 mpaka 20 kulingana na factory kwa kilo moja. Hiyo ni kumaanisha pesa mingi zinaenda kwa mahali pengine.
Lakini kulingana na mkurugenzi wa shirika la KTDA Lerionka Tiampati, sheria zisizo na umuhimu zilikwisha tolewa pale sekta hiyo ilipobinafsishwa, na akaonya kuwa iwapo bunge itaupitisha mswada huo wa kisheria, basi shughuli za sekta ya chai zitasambaratishwa na kupelekea kufifia kwa sekta hiyo kiujumla.
This new bill comes up with certain issues that are actually going to reverse the gains that have been made by the industry. For example, when you talk about tea without borders, that you can sell your tea to anybody you wish, that is extremely retrogressive.
Kauli hiyo aidha ilisisitizwa na baadhi ya viongozi wa wakulima wadogo wadogo wa chai nchini kutoka maeneo ya Mlima Kenya.
We small-scale tea farmers drawn from Embu and Kirinyaga region have dismissed the recently popularized Tea Amendment Bill 2010 as a dangerous piece of legislation with no place in the 70 billion industry.
Mapendekezo ya marekebisho yoyote ya kisheria ni sharti ya wahusisha washikadau ndiposa yapigiwe upatu. Na huenda mtafaruku unaozidi kunoga baina ya shirika hili na mbunge mhusika ni dhihirisho la ukosefu wa majadiliano kama haya. Zawadi Mdibo, KTN, Biashara Leo.